Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kama umeshajiunga na sisi kwa kusubscribe, asante, ila kama bado pia jiunge na sisi ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zote. Mimi naitwa Kevin Novati on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Inakuwa fresh endapo ukinifollow Instagram pamoja na Twitter, then uko Facebook hata ukipuuzia OG haina tatizo. Sasa Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima, kiungo wa Simba ambaye ni fundi wa kucheza na mpira anavyotaka yeye, amesema kuwa kwa sasa bado moto wa kikosi cha Simba hautopoa mpaka kufikia malengo ambayo amejiwekea kimataifa na kitaifa. Niyonzima ambaye mkataba wake ndani ya Simba unaisha mwishoni mwa msimu huu amesema kuwa anaona Simba ikipiga hatua kwenye mashindano ya kimataifa pamoja na kuendeleza moto wake ndani ya Ligi Kuu Bara Tanzania kwa sasa. Niyonzima amesema kuwa kinachomfanya aamini kwamba kikosi chake kitafika mbali ni kutokana na mipango iliyopo ndani ya timu hiyo, ushirikiano pamoja kila mchezaji. Kwa sasa wachezaji na viongozi wote wanafanya ama wana furaha baada ya kutinga hatua robo finali. Hii yote inatokana na ushirikiano uliopo ndani ya timu pamoja na nguvu ya mashabiki, hivyo bado moto wetu unazidi kuwa mkubwa. Malengo makubwa na mipango bora inatubeba kwa sasa, hivyo nina imani tutaendeleza kufanya vizuri kwa upande wa ligi ya mabingwa, lakini pia ligi kuu Tanzania bara. Pamoja tu tuna nafasi ya kufanya vizuri, kikubwa support ya mashabiki na dua, amesema Niyonzima wakati akizungumzia swala hilo. Simba inashika nafasi ya tatu kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa kucheza michezo 21 ikiwa imejikusanyia pointi 54. Mchezo wake wa kwanza hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa utakuwa Aprili 5 uwanja wa Taifa dhidi ya TP Mazembe Englebert, ambako wenyewe pia wako vizuri lakini si kama miaka kadhaa. Haya ni maneno ya King Kibaden wakati alipoulizwa kuhusiana na TP Mazembe Englebert baada ya kupangwa nao. Kwingineko, beki kisiki wa Simba Pascal Serge Wawa amesisitiza kuwa hawana hofu hata kidogo dhidi ya TP Mazembe ambao wanacheza nayo kwenye robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika Aprili 5 uwanja wa Taifa. Wawa amesema nina imani kurejea kwa Erasto Edward Nyoni, mzee wa Gadugu, ndani ya timu inaongeza morali kushindana, kwani nafurahi support yake na namna anavyofanya akiwa uwanjani ni kitu cha kujivunia. Furaha yangu ni kuona timu inapata matokeo chanya kwenye mechi zote ambazo tunacheza nazo. Kikubwa ni kuomba kuwa na afya bora na Mungu azidi kutulinda, hali inatufanya tupate matokeo chanya, hatuna hofu na hao TP Mazembe, amesema Wawa ambaye mtaani wanamuita Sultan. Pia striker mwenye mapafu ya mbwa katika kikosi cha Simba Mnyarwanda Meddie Kagere amesema hana hofu na TP Mazembe katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Kagere ambaye ameshajishikilia namba katika kikosi cha kwanza ameeleza kila hatua wanaofikia wakijipanga hivyo kupata matokeo. Simba baada ya kuingia katika hatua ya robo finali ilipangwa na TP Mazembe iliyotinga hatua hiyo kwenye mechi yao ya kwanza inayochezwa Aprili 5 mwaka huu, ambako Simba wataanzia jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa kwa Mkapa. Sio hofu, sina hofu wala sitopata hofu yoyote kuelekea mechi hiyo. Kikubwa ni maandalizi na tunaendelea kujiandaa, tunapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha tunapata ushindi. Hayo ni maneno ya Meddie Kagere MK14 the Terminator baada ya kuweza kuzungumza wengine kadhaa. Yote kwa yote, naamini umeyapata vyema kupitia Dream Online TV. Hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa yoyote ile ambayo inapanda kupitia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Nova on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Then tukichekeana huko inakuwa fresh. Hakikisha una subscribe, lakini acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, kisha baada ya hapo inakuwa uko huru zaidi kuweza kutengeneza mazingira mengine ya taarifa zingine mbalimbali. Asante na nikutakie wakati mwema.